Bana, tupo maduka mawili Chang'ombe jijini Dar es Salaam ambapo Simba Sports Club kupitia kwa msemaji wao akitia hamasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates. Nimekutana na shabiki wa Simba mwenye Simba yake Kisugu. Mambo vipi mtaalamu?
Mambo mazuri kaka, mambo mazuri.
Kwema.
Kwema kabisa bwana.
Naona umekuja kwa kuchelewa, lakini naona kama ile umetoka toka fulani ofisini ni kidogo.
Kama unaona, kama unavyoona kwamba mchaka mchaka ulikuwa mkubwa kidogo, kwa sababu kama ulivyosema kwamba sisi ndo wana Simba, kwa maana kwamba nimekuja mbio kutoka katika maeneo ya kutafuta riziki kuja kuungana na Simba wenzangu ili kuhakikisha kwamba leo tunazindua uzinduzi wetu kuelekea mechi ya Jumapili ambayo tunakwenda kupiga Simba na Orlando Pirates.
Ndio.
Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo haitakiwi kukosa kama tulivyoambiwa katika kauli mbiu, kila mwana Simba anatakiwa siku ya Jumapili kuhakikisha tunafika uwanja kwa Mkapa kwa sababu kuu mbili. Moja, kwa sababu ya kwanza kwenda kujaza capacity ya watu 60,000, sababu ya pili kwenda kumshuhudia tunakwenda kumfunga Orlando Pirates.
Ndio.
Hatuna kauli nyingine, hatuna maneno mengine ya kuongeza zaidi ya kauli mbiu ya kitu kimoja kubeba, kwenda kumfunga Orlando Pirates katika uwanja wa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kikubwa naweza kusema kwamba Orlando Pirates mwaka huu ndio ngazi ya kuipeleka Simba kwenye nusu fainali ya shirikisho katika bara la Afrika. Tunajua tuna dhamana kubwa kwenye Afrika Mashariki, tunajua tuna dhamana kubwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua kwamba tuna maagizo ya mama yetu Samia Suluhu na wachezaji wanajua kitu ambacho kinachowapelekea Jumapili katika uwanja wa Taifa. Tunakwenda kumfunga Orlando Pirates kwa magoli ambayo toka ianzishwe klabu hiyo haijawahi kufungwa.
Ndio, una uhakika huo unaupata wapi? Maanake wote nimemsikia mzee Dalali akisema kwamba watafungwa goli nyingi, mzee Kaduguda akataja 4, wewe sasa hivi unataja. Uhakika mnaonekana mnajiamini, uhakika huu mnapata wapi?
Simba tumejipanga. Simba tumejipanga, management iko vizuri, kitengo cha habari kiko vizuri, mashabiki wa Simba, wanachama, wapenzi na baadhi wa Tanzania tuko vizuri na tumejipanga. Na tunachozungumza hatutanii, tuko serious kwa sababu kwamba kama unavyojua kwamba aidha mara mbili mara tatu tumeingia robo finali. Tumechoka na robo finali, tunahitaji kuingia nusu finali. Tunaingiaje nusu finali? Moja, kuingia nusu finali lazima kwenda kumfunga Orlando Pirates. Orlando Pirates uko aliko ajue, atake astake, yeye ndio ngazi ya kuipeleka Simba nusu finali ya shirikisho katika bara la Afrika.
Ndio, kama unataka uende mbinguni maanake lazima ufe kwanza.
Yaani nasema sisi kama kufa tumeshakufa, tumeshafungwa sana Afrika, tumeshapigwa tano zaidi ya mara mbili mara tatu, tumeshaingia robo finali. Tunasema kauli mbiu ya Simba kwenda kuhakikisha tarehe 17 tunakwenda kushinda kwa magoli mengi, mechi inakuwa nyepesi South Africa, na iwe isiwe, narudia tena, watake wastake na Tanzania wajue tunakwenda kuingia nusu finali ya shirikisho katika bara la Afrika, na Orlando Pirates ndio atakuwa ngazi, na ngazi hii tunaanzia kuipanda Jumapili saa 1 kwa Mkapa.
Ndio, za ndani, za ndani kabisa wiki hii hujawapa watu. Za ndani kabisa watu wanataka wajue za ndani wiki hii ni zipi?
Za ndani zipo, za ndani zipo, lakini nitawaambia tumepiga tena kwenye mshono. Tulipiga kwa Bernard Morrison, tumepiga tena kwenye nini? Naishi hapo. Tumepiga tena kwenye Nasema tumepiga tena kwenye mshono.
Nini? Wape bwana Kisugu bwana.
Kama tulipiga kwa Bernard Morrison watu walikwenda FIFA. Nafikiri tilipui watu wanaweza kwenda kwenye mahakama za kawaida. Tumepiga tena kwenye mshono.
Ndio. Bernard Morrison aliwapa watu gharama nyingi sana kwa maana ya kesi, uendeshaji wa kesi, mlishinda sana pale TFF. Vipi na huyu tena uchukuaji ni ule ule?
Nasema tumepiga tena kwenye mshono. Haya maneno yangu ya hifadhi utakuja kuniuliza tena.
Ndio.
Tumepiga tena kwenye mshono, makomando wa jeshi la ardhini wamemaliza kazi. Tumepiga tena kwenye nini?
Kwenye mshono. Kila la heri.
Asante sana bwana.